Guys, karibuni watu wangu kwenye chaneli yetu pendwa. Na leo tutakuwa tunaangazia masuala ya vilainishi kwenye gari. Gari ina mifumo mingi, lakini leo tutaenda kuangalia mfumo wa kilainishi kimoja cha kwenye joint. Na maanisha kilainishi hiki ambacho huwa ni grease. Kupiga grease, tunamaanisha leo kupiga grease. Sasa hii grease huwa tunapiga katika joint mbalimbali ambazo kuna mahali ambapo kuna joint au kuna mahali ambapo pana tuseme pana nyonga au mahali ambapo pana cheza cheza kila wakati. Pale huwa tunapiga grease ili kwamba pale panapocheza cheza pasicheze cheza pakiwa pakavu. Maana pakicheza pakiwa pakavu itasababisha kulika kwa vyuma. Ndio maana unaona sehemu ambazo zinacheza cheza huwa zinapigwa grease ambavyo ni vilainishi vinavyosababisha kwamba sehemu ile pale icheze kiulaini bila kuwa na shida. Grease inafananishwa kama binadamu anapokuwa na kwenye magoti ana uloto, wanasema kuna uloto ambao madaktari wanasema kwamba uloto huo ukipungua au ukiisha kunapelekea goti kuwa linauma au sehemu yoyote kwenye joint inakuwa inauma, kwa sababu mguu unakuwa ukiukunja hivyo ukiunyosha unakuwa mifupa inakuwa kama inasagana, kwa hiyo lazima mtu anasikia maumivu. Sasa kwenye gari pia isipopigwa grease sehemu zote zinazonyonga ni lazima kwamba itakuwa inakula chuma kwa chuma, ni lazima inapelekea kuwa na ugumu katika kunyonga. Kwa mfano hapa tutapiga grease kwa mbele, hapa tunapiga kwenye kingpin hii hapo unavyoiona imepigwa vizuri. Kwa hiyo hii hapo inapelekea hata steering unavyonyonga inakuwa ni laini. Usipopiga hiyo steering inakuwa ngumu, alafu inakuwa inakula chuma kwa chuma. Lakini hapo hiyo inasaidia kuwa laini.